16 Inasema hivi, Bwana asema hivi,
Inasema nini? Bwana Mungu anasema hivi, simameni katika njia
simameni katika njia kuu,
Yeremia 6 mstari wa
kuu,
mkaone,
6.
mkaone, mkaulize habari mapito ya zamani.
mkaulize habari za mapito ya zamani, Iwapi njia hiyo njema?
Yuko wapi hiyo njia njema? Simamia hapo.
Haleluya!
Wacha tuombe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliyenituma mahali hapa, kanituma pamoja na watumishi wako hapa, wakanituma pamoja na watoto ambao wako hapa, kanituma pamoja na vyombo ambavyo vinatoa taarifa, kanituma pamoja na wale ambao wako katika mazingira.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana wa majeshi, ninaomba siku ya leo Jehova, maana ninajua wewe ni Mungu, unatoa maji kwenye jiji kavu, unatoa na maji yanachibuka.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Mahali hapa patachibuka kisima, maana lazima utadhihirika.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Bwana, nitumie kama chombo chako, kwa maana mimi Baba ninanyenyekea mbele zako, nitumie kadiri na vile unapenda.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Watu wako wafungue Bwana, wakasikie neno lako, wakapate kwenda na neno lako, wakalale na neno lako, wakainuke na neno lako, wakaende kazi na neno lako, wakachimbe visima na kazi yako.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. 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 Kwa jina la Yesu.
Bwana ni asante kwa sababu unaweza, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio Bwana.
Maandiko yanasema Bwana anasema, Bwana Mungu anasema, simameni kwenye njia kuu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Watu wamepotea wapendwa, maana watu wengi wamepoteza njia zao, na bado Mungu anaongea na wao.
Yes. Ndio. Ndio.
Leo maandiko yanatuambia ya kwamba tusimame katika njia kuu,
Yes. Ndio.
Yeremia 6 mstari wa
maana njia ya Mungu haipotezi.
Ndio.
Najua watu wengi wamefuata njia jengine,
16.
Ndio.
watu wamefuata njia za wachawi, watu wamefuata njia za majini, watu wamefuata njia za Illuminati, watu wamefuata njia za usherati, watu wamefuata njia za matajiri, watu wamefuata njia za watu wenye matumbo makubwa, watu wamefuata njia za warembo, watu wamefuata mawazee makanisani, watu wamefuata misalaba ya miti, watu wamefuata mapicha ya Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Lakini nataka nikuambia ya kwamba kufuata picha ya Yesu sio njia, kufuata msalaba wa miti sio njia, kufuata nguo ndefu na vitambaa sio njia.
Yes. Ndio. Kweli. Kweli.
Nataka nikuambia ya kwamba kuna mambo yalimalizwa na wakati wa Musa, kuna mambo yalimalizwa na Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu akasema ya kwamba leo nimekuja kumaliza.
Ndio. Ndio.
Kitambaa kikapasuka katikati.
Kwa jina la Yesu.
Yesu akasema imekwisha.
Ndio.
Akamaliza mambo ya Musa, akamaliza mambo ya kale, akateja kuja kutengeneza njia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu amekuja kutengeneza njia, na ndiyo anakuambia leo, wachana na njia zako za usherati.
Yes. Ndio.
Ndiyo anakuambia leo, wachana na njia za mosheni.
Yes. Ndio.
Ndiyo anakuambia leo, wachana na njia za matajiri.
Ndio. Ndio.
Leo anakuambia kwamba wacha kuringa na pesa za majini.
Ndio. Ndio.
Yesu anakuambia wachana na Illuminati, maana Illuminati kesho itakwisha, lakini Yesu atasimama.
Ndio. Yes. Ni kweli. Ndio.
Majini kesho yataisha, lakini Yesu atasimama.
Ndio. Ndio.
Matajiri kesho wataisha, matumbo yao yatarudi nyuma, lakini Yesu ataisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu ataendelea.
Ndio.
Pesa zako zitaisha kesho, maana ni pesa za wachawi, lakini Yesu atasimama.
Kweli kabisa. Ndio. Ndio.
Sehemu ni majua ya kwamba Mungu akaniambia ya kwamba bado mumechanaga njia ya kale, bado mnahubiri, mnaabudu migumo, bado mnahubiri njia za shetani, bado mnatoa kafara za mbuzi, lakini damu ya Yesu ndiyo inatosha.
Ndio. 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 Yes.
Damu ya Yesu ndiyo inatosha.
Ndio.
Damu ya Yesu ndiyo inatosha.
Ndio.
Damu ya Yesu ndiyo inakungunga biashara.
Ndio.
Damu ya Yesu ndiyo inaweza biashara.
Ndio.
Damu ya Yesu ndiyo inaweza mwili wako.
Inaweza.
Nataka nikuletee taarifa, nikwambie ya kwamba maandiko yanasema simameni kwenye njia kuu, maana tulipoteza njia, tulipoteza mwelekeo, maana tulipoteza mwelekeo.
Ndio. Ndio. Yes. Njia kuu. Ndio. Ndio. Ndio.
Leo tumekuja kuletea habari ya kwamba Yesu wako hapa.
Ndio. Yesu ako hapa.
Mahali ambapo hauoni, Yesu tuko na yeye hapa.
Ndio. Ako hapa.
Najua macho yako hayamuoni, lakini leo nenda uokoke.
Yes. Ndio.
Utakuwa na Yesu kila wakati, utatembea na Yesu kila wakati, utafanya kazi na Yesu kila wakati, utalala, utaamuka na Yesu, utatembea na Yesu makanisani, utacheka na watu na Yesu, utatembea kama Kristo mwenyewe, na hata utahubiri kama Yesu.
Kweli. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio.
Leo nimekuja kukutawanyisha na habari za wazee wa kanisa.
Ndio. Yes.
Wazee wa kanisa wako na sheria zao, lakini Yesu ako na sheria kuu.
Ni kweli. Ni kweli.
Wazee wa kanisa wako na sheria zao, lakini Yesu ndiye mwanasheria mkuu.
Ni kweli. Mkuu kabisa.
Wengine hawawezi kukaribia hapa, maana wanaonekana na wazee wa kwao.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie umepoteza njia, ni kufungwa, umefungwa.
Sikia. Sikia.
Haijalishi utanichukulia namna gani, lakini ninatangaza kile ninaona, natangaza kile ninaambiwa.
Sikia. Ndio. Ndio.
Watu wamefungwa na makanisa, watu wamefungwa na makanisa, watu wamefungwa na mabishopu, watu wamefungwa na mapasta, watu wamefungwa na wamama, lakini leo mpendwa, hakuna yule ambaye amesimama kwenye njia kuu.
Ndio. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Ndio. Kweli. Ndio. Yes. Ndio.
Njoo tena, njoo uchipuke tena, njoo udunde na Yesu, njoo tembee na Yesu, njoo uongee na Yesu, njoo upokee Yesu.
Njoo. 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 Njoo.
Yesu ako na utajiri wako, Yesu ako na ukombozi wako, Yesu ana ukombozi wako, Yesu ako na ukombozi wako.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe na nyumba yako, Yesu atakukomboa.
Ndio. Ndio.
Wewe na jamii yako, Yesu atakukomboa.
Ni kweli. Atakukomboa.
Wewe na watoto wako, Yesu atakukomboa.
Ndio. Ndio.
Najua unasema ya kwamba nitaacha ukahaba kwa njia gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nataka nikwambie, pia mimi nilipendwa, nikapendwa mpaka na wazungu, nikauza mpaka mashoga, lakini ni mimi niko hapa, niliacha ukahaba.
Ndio. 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 Ndio.
Na wewe unaweza acha ukahaba, ukapeleka upendo kwa Yesu, ukapeleka upendo kwa Yesu, peleka upendo kwa Yesu, peleka utajiri kwa Yesu, peleka ng'ombe zako kwa Yesu, peleka watoto wako kwa Yesu.
Ni kweli. Ndio. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Yes. Yes. Yes.
Najua unaona ya kwamba ni kama utabaki kuwa na hizo nguvu, lakini kesho nguvu zitaisha na Yesu atakuchipua tena.
Ndio. Uongo. Ndio.
Baada ya kusikia maji ya uzima, utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena, utanawiri tena, utatembea tena.
Ndio. Utachipuka. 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 Ndio. Ndio.
Maumivu ya mgongo yataisha, maumivu ya mguu yataisha, maana umechipuka tena.
Jina la Yesu. Ndio.
Kifafa kitamalizika, maana unachipuka tena.
Jina la Yesu. Ndio.
Sukari itaondoka, maana unachipuka tena.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Nakwambia afya yako itarudi, maana umechipuka tena.
Ndio. Yes.
Presha itaondoka, maana utachipuka tena.
Ndio. Ndio.
Pigia Bwana makofi, pigia Bwana.